My name is Preman and I am one of the CEO of the group. We have a group from Dubai, Digital Future Solutions, and part of the Digital Future Solution is the local company Rapt Camera and Electronics. So we have started our operation in 2023 in Tanzania, and it is doing very well. And as a part of the appreciation, we invited our key dealers and the media partners to showcase our latest product from Sony.
What latest products are you bringing?
Yeah, we have a Sony TV, which is Bravia, and it is one of the best TV,
Face the camera.
one of the best TV in the market. It's a high picture quality. Then we also have a audio system, which is called Alt series, and we have many model in that. As we know, the Tanzanian people like very good audio system. Music is part of their life. So we introducing many series of Alt series audio system for Tanzania market.
You said the business is doing well. So far, the 66th government, 65th government, what do you think about the policies and maybe how the company has grown since you started, you established yourself here in Tanzania?
See, every government, without the support of the government, we cannot do the business in the country. And the Tanzanian government is very support. When we started the company, we could establish very quickly, and then we could finish all the formalities, and we started our business in few weeks' time. That is a very good support from the government. Of course, in Africa, there is little challenge compared to the Middle East countries. I live in Middle East, that is in Dubai, but in the Africa, whatever the things we are getting is a full support. It was number one in Tanzania, but because of the slow marketing and sales approach, the business dropped a little bit. Now we are into back in action, and Sony and Rapt Camera together organizing this event, and we expect the business to grow in a big times, and we'll not only have a coverage to Dar es Salaam, we are going to expand to Mwanza, Arusha, all the provinces. Then we already have some East African countries also our operation. We'll be expanding to Rwanda, Uganda, Kenya, and North Africa. So that is our plan.
Kwa kweli changamoto ipo tena kubwa sana katika masuala ya hawa watu wa mitandaoni, kwa sababu kwanza mitandaoni mtu ambaye anaweza akaandika bei tofauti na sisi ambao tunalipa kodi, ushafahamu eh? Yaani sisi wenye duka tunalipa kodi kubwa, alafu yule mtandaoni mtu ambaye anaposti vitu kwa kweli yani sisi wenyewe tunapata changamoto kubwa sana, ingawaje ndio kweli wanakuja kununua kwetu, lakini sasa sisi mtu ambaye anaokuja labda tuseme mteja dukani anapotaka kuhitaji kuchukua kitu labda tuseme TV au soundbar au kitu chochote kile, kwa hiyo ina maana tunapata tabu katika changamoto ya bei. Unajua mtandaoni watu wanaandika bei tofauti, alafu wao hawatoi risiti, sisi tunatoa VAT receipt. Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa sana kwa wateja kuwafahamisha kwamba yule bwana labda inawezekana wengine ni waongo katika mtandao, wanaandika tu bei wanazojua wao, lakini sasa sisi tunaolipa duty, tunafanya mambo mengi, sio? Na tunalipia sana tax kwenye serikali. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kuhusu masuala ya mtandaoni. Kwa kweli kwenye Sony hakuna fake product. Yaani Sony yani kwamba ni mpango mzima na kitu OG. Yaani Sony hakuna mambo ya sijui wamechange sijui wameka jina, hapana. Sony yani inaeleweka. Kama labda unauza product ya Sony, yani ni OG, hakuna yani fake.
Na
Sisi tunafurahi kwa sababu unajua nini, kuna product mpya tofauti tofauti za Sony zinakuja. Sasa kama madila lazima tuzijue na tuwaelekeze waelekeze ambao wananunua, kwamba mtu anakuja bana, anataka kuambiwa bana hiki kitu kinatumikaje. Kwa hiyo lazima umwambie kwamba bwana, unamfahamisha hiki kitu kinakuwa na kitu fulani, kimeongezeka hiki na kile, vitu vipi ambavyo lazima vifanyiwe launching. Sisi kama madila lazima tuvielewe, na sisi ndo tunawafikishia wateja kuwaelewesha.
Tunapambana nayo. Sasa hivi tunampa mteja elimu, unamwambia mteja kaa hapa chini, unampa elimu. Kuna product za aina mbili, kuna parallel na kuna original kutoka kwa distributor. Hata hiyo parallel sio kwamba ni feki, ile original ambayo imetoka kwa distributor ni kwamba product ikiharibika tunampa warranty ya miaka 2 na service center ipo, lakini ile product ya Dubai inakuwa haina warranty. Kwa hiyo ikimharibikia mteja Akienda service center hawawezi kumpokea. Lakini ya kwangu ambayo imetoka kwa distributor, hiyo warranty yake akienda kwa distributor kwa service center anapokelewa kwa sababu tayari kuna suffix ambayo inasoma hii ni kutoka kwa distributor.
Lakini sasa
Ndio hivyo, tutapambana kuendelea kuwapa wateja elimu. Tunashukuru Mungu kuna baadhi ya wateja ambao wanakuwa wanaelewa. Kwa sababu mteja yule akinunua ile product, alinunua ile product online kwa bei rahisi. Ikienda ikimharibikia, unaona atarudi tu kwetu still, ataona umuhimu wa warranty.